Yesu asifiwe. Kwa wasikilizaji wetu ambao wanaotusikiliza na kutufuata, tunashukuru Mungu tena kwa siku ya leo, na tunakuja tena kuzungumza habari ya mafundisho, na leo tuko na somo ambayo tuko najifunza ambayo nasema habari ya ubatizo, na swali ambayo tunayo ambayo ni somo kwamba ubatizo wa kweli ni upi? Ndio swali ambayo tuko naongelea, na leo tutaonesha ubatizo wa kweli ni upi, maana tuna walimu wawili ambaye ni mimi hapa wa kwanza na mwenzetu Natapita na defend ubatizo wa kweli ni upi. Lakini kabla mimi sijaenda mbali, kwa sababu tunapewa dakika zifupi zifupi, ubatizo ambayo tuko naizungumzia hapa ni ile ambayo inaagizwa na Yesu kwenye kitabu cha Marko. Msomaji Marko 16:14, ili tugomboe wakati.
Kitabu cha Marko
Marko 16:15.
tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo,
15 yake kitabu cha Marko inasema hivi, tunasoma 15 yake.
ndiyo. Aha.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. 16.
Ndiyo.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Aaminie. Aha. Achia hapo. Yaani Yesu anapana agizo ya kubatizwa na kuamini, lakini kabla haijaja imani ya ubatizo kuna kuja kwanza kuamini kabla akujaja tendo ya ubatizo. Sasa kuamini kwanza ndio inatangulia, alafu huja tendo ya ubatizo. Sasa kwa nini imani? Kitabu cha Yohana 17 20 yake.
Yohana 17 mstari wake wa 20.
Ndiyo,
20 yake inasema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
ndiyo,
Wala si hao tu ninaowaombea,
bali si wala tu ninaowaombea,
lakini na wale watakaoniamini
watakaoliamini.
watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
Ndiyo, voila. Maanake imani kwanza inatangulia ava kuje tendo ya ubatizo. Yaani Yesu anasema aba bengine haiko bo peke ndio mimi naombea, lakini naombea na bale benye bataamini kwa sababu ya imani yenye bo bako nayo mimi niliwapatia. Na ile imani, twende katika kitabu cha Warumi 10:17.
Kitabu ni cha Warumi 10:17, tuko hapo mwalimu.
10:17. Ndiyo,
17, 10:17 Warumi.
Warumi.
Inasema hivi 17 yake.
Ndiyo.
17 yake inasema hivi, kwa maana maandiko Warumi 10
17, 10:17.
inasema vizuri 10:17 yake.
10:17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Imani ni kusikia na kusikia. Yaani hakuna bateme bila imani. Hakuna tendo ya ubatizo kabla haijatangulia kwanza mafundisho. Yaani ni mtu kwanza anafundishwa, alafu baada ya kufundishwa anatimiza neno tendo ya ubatizo. Ile ndio kitu kenye tutaelewa kwanza kia kwanza. Sasa kwa habari ya ubatizo ambao tuko nagusia, mimi natangulia kusoma kitabu cha Marko ile 16:15 kwamba enendeni muhubiri injili kwa kila kiumbe, aminie ya kwanza na kubatizwa ya pili ataokolewa, asiamini atahukumiwa. Yaani imani ya Kristo inajengwa na inakuja kwa vitu viwili, kuamini Yesu na kubatizwa. Alafu tuangalie kwanza nani mwanzilishi wa imani ambayo sisi tunayo. Maana tukijua kwanza mwanzilishi wa imani, alafu tunaenda kumaisha ya huu mwanzilishi, alafu tunaenda kumafundisho ya mwanzilishi, tutaelewa ubatizo ilitoka wapi. Waibrania 12:2.
Kitabu cha Ibrania 12 mstari wake wa pili.
Ndiyo.
Inasema hivi, tukimtazama Yesu
Ndiyo. Tukimtazama sasa Yesu ndio mwalianzishi
mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu.
Make baba yetu wa imani ni Yesu Kristo.
Mwanzilishi wetu wa imani ni Yesu Kristo. Mwalimu wetu wa imani ni Yesu Kristo. Sasa tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Sasa tuangalie maisha ya Yesu katika habari za hii point ambayo tuko zungumza ya ubatizo. Mathayo 3:1 inasema nini? Maana utasoma Mathayo 3:1 hadi 6, alafu naruka 11, alafu naruka 14 mpaka 16.
Tunarudi katika Mathayo,
Soma 3:1.
iko hapo Mathayo 1:3:1. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji.
3:1 Mathayo. Hapa kuna kuja mtu mwenye analeta maisha ya ubatizo. Analeta tendo ya ubatizo. Na alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Sababu gani aliitwa Mbatizaji? Kwa sababu ni kazi yenye alikia fanya kubatiza. Aha.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni,
So nafika kusito nacho. Ndiyo. Ndiyo. Akasema nini? Make pale kuna kuja kwanza imani kwanza, mafundisho. Jua hawezi fanya tendo ya ubatizo na una mafundisho. Ni mafundisho kwanza, eh?
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni. Twende.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Akisema nini? Sauti ya mtu aliye nyikani. Ndiyo. Twende.
Nne yake.
Ndiyo.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Twende. Twende. Twende.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Wayahudi wote
Batu bakatoka Yerusalemu na Uyahudi yote
na nchi zote za kando kando ya Yordani.
na nchi zote zilikuwa kando kando ya ile Yordani.
6.
6.
Naye akabatiza katika mto wa Yordani,
Voila, naye Yohana akabatiza. Meko alibatiza ni wapi? Mumuto ya Yordani.
huku akiziungama dhambi zao.
Maana hivi kitu ke tutaelewa ni kwamba Yohana alileta tendo ya ubatizo, lakini kwenye alikuwa anabatizia ni mumuto ya nini? Ya Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kitu kenye tutaelewa ni kwamba wakati yenye tunazungumza habari ya ubatizo ni tendo yenye inafanyika, na wa kwanza kufanya ile tendo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Luka 11.
Inasema hivi, kweli mimi nawabatiza kwa maji,
Sasa Yohana alibatiza kwa nini?
kwa maji,
Alibatiza kwa nini? Kwa maji.
maji, kwa ajili ya toba,
Voilà. Mia Yohana nababatiza kwa maji. Yaani ubatizo yenye inazungumzwa hapa ni ubatizo kwa maji. Lakini somo yetu iko nauliza hivi, ubatizo wa kweli ni upi? Sasa Yohana analeta kwanza ubatizo ya kwanza, anasema ubatizo kwa maji. Mimi nabatiza kwa maji, eh?
kwa ajili ya toba. Bali yeye ajaye nyuma yangu
Lakini kuko sa mwanakia nyuma yangu iko na force plus que mie.
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndiyo.
Yeye atawabatiza kwa Roho Takatifu na kwa moto.
Na kwa nini? Voila. Hii andiko, hii maneno mbili tuweke vizuri. Huyu sasa mwanakia nyuma, yeye atababatiza kwa roho na kwa moto. Sasa ni vitu ambavyo tutatengeneza baada ya kuendelea katika mazungumzo yetu. Sasa Luka 16.
16 hapo hapo. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Uruke, endelea tu ile 11.
tunaendelea, ambaye peketo lake li mkononi mwake.
Ndiyo. Luka za 13 mpaka 16 sasa.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Yesu sasa akakuya kutoka Galilaya mpaka Yordani, mpaka wapi?
mpaka Yordani kwa Yohana, Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Aha. Aha. Maana ke mwanzilishi wa imani yetu Yesu Kristo alibatizwa. Tena alibatiza mumuto. Na shebe tutamfuata nyuma, ni lazima tubatizwe. Na tutabatiza wapi? Mumuto. Hapana mupisine. Kitu cha kwanza, hapana mukopo. Kitu cha pili. Lakini kekwe tutabatizwa ni mumuto. Aha.
Aendelea kusema hivi,
Ndiyo.
ili abatizwe,
Soma.
akisema, inasema vizuri, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Lakini Yohana katazuia Yesu akisema nini? Mimi napenda njoo nibatiziwe na wewe. Aha.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote.
Yesu akajibu akasema, make kwa kutimiza haki yote ni kubatizwa.
Aha.
Basi akamkubali.
Akamkubalia.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
akapanda kutoka majini.
Achia pale. Sasa kitu kimi nataka elewesha ni nini? Ubatizo ya kweli kwanza ni kuamini mafundisho ya kweli ya Yesu Kristo. Maana hatuna ingine mafundisho ya kweli zaidi ya mafundisho ya Yesu Kristo. Maana anasema katika kitabu cha Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani mtu mwenye hapite kwa Yesu hawezi pata uzima wa milele. Ndio maana hapa tunasemaka Waislamu hawana uzima. Maana sababu gani hawana uzima? Waislamu hawana uzima kwa sababu wanakatala kupita munjia ya Yesu. Japokuwa Yesu ndio uzima. Sasa Yesu mwenyewe alibatizwa kwa maji, tena ilikuwa mengi. Na ni kitu ambacho tutasoma katika kitabu cha ya mwisho, nisomee Yohana 3:22. Nipunguzie pale maana muda wangu inakwenda.
Yohana 3 ngapi yake?
3:22. 3:20.
Inasema hivi 22 yake.
Ndio.
Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nje ya Uyahudi.
Baada ya hayo Bakenda nje ya Uyahudi.
Akashinda huko pamoja nao.
Yesu akashinda kule na wanafunzi yake.
Akabatiza.
Akabatiza kule.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Ngambo ya pili Yohana naye alikuwa anabatiza kule Ainoni,
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
karibu naye na Salimu, Maki objectif ya kwenda kule Salimu kwenda batiza paske kunapatikana maji ya mingi. Maana ke ubatizo wa kweli haiko mkopo. Iye imani yetu ya Kirumi banafanyaka. Ubatizo ya kweli haiko mpisine kujenga mkanisa kisha mule mkanisa ndio banaanza fanyia ubatizo. Ubatizo ya kweli kule kuko maji tele ambao kule kwenye wana linda kwenye mto. Sasa vrai baptême ni kupitia kwanza imani ya Yesu Kristo, alafu kubatizwa kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu kile tutaelewa ni kwamba baptême mwalianzisha, ubatizo mwenye alianzisha ni Yohana mwenye alikuwa nele kazi. Mungu alimpa kazi. Maana Yohana amekubalika mkitabu cha Luka kwamba yeye atakuwa mkuu mbele munjia za Mungu. Sasa ya pili mwanaleta ambaye ni mwenye tunaiga imani yetu ni Yesu ye peke. Analeta imani ya ubatizo na kwanza yeye mwenyewe akabatizwa mumaji. Sasa shie hatutasema mpaka Yordani paske kwa wengine balibatizwa mpaka Salimu na Yordani shie haiko hapa Mkongo. Sasa haiko fasi kwa banabatizwa make banapaita Yordani, hapana. Fasi ya kubatizwa ni fasi ya kubatizwa, ça dépend na jina ya ile mtoni ile fasi au jina ile mtani ya ile inchi. Lakini Luka 4:2 maana nabakiana na 1 minute.
Ile ile Yohana.
Ndio ile ile Yohana 4:2.
Iko hapo kabisa.
Soma.
Ile mbili yake kitabu cha Yohana Mbili yake iko hapo kabisa.
Inasemaje? Aha.
Na inasema hivi.
Ndiyo.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatizwa.
Lakini Yesu Aha, hakubatiza.
Mwenyewe hakubatiza.
Aha.
Bali wanafunzi wake.
Maki hapa banakanusha kitabu cha Yohana 3:22 kwamba balikuwa kule banashinda bikuwa batiza. Me muine mbili banasema lakini kule kwa balikuwa Yesu peke akubatiza, me banafunzi yake wenyewe balikuwa nafanya ile kazi. Yani Yesu mwenyewe aliruhusu banafunzi babatize. Na baada ya hii muda wangu kuisha, narudi kuonesha namna gani walivyokuwa wakibatiza wale wanafunzi wa Yesu Kristo kulingana na imani ambayo walipokea. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Nashukuru sana kwa mwalimu ambaye anatoka hapa, ingawa na mimi naonekana hapa ni kwa ajili ya hii kazi. Bila shaka mimi naitwa mwalimu na mwinjilisti Jua Kali. Nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu katika kanisa Lugha ya Mungu, kwa kifupi naitwa Egladi. Ni kanisa la Agano la Milele ambalo linakuja kumalizisha ujumbe ya mwisho ambao Mungu anaituma kwa ajili ya watu kuingia katika Yerusalema mpya na watu kupenda kuweza kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa kuurithi. Labda wamoja wataingia katika ufalme wa paradiso, wengine katika ufalme wa mbinguni na wengine watariti ufalme wa Mwenyezi Mungu kulingana na kazi ya kila mmoja wetu.
Na ninasimama hapa ni kwa dakika chache tu, ni dakika robo ambazo nitazungumzia kupitia jambo ambalo ndugu anatoka kulizungumzia kuhusu ubatizo. Naye naweza kumwita mwalimu, sababu Waswahili wanasema yeyote ambaye anaweza kusimama na kufundisha, awe mwanasheria awe wa Mungu, wote wanaitwa walimu sababu walifundisha. Kila yote mwenye kufundisha ni mwalimu, sababu hata Yohana aliitwa mwalimu, aliitwa rabi, na Yesu Kristo akaitwa mwalimu, lakini utofauti ulikuwepo. Na moja kwa moja naingia katika jambo ambalo linatuleta hapa, ni jambo lenye linaitwa ubatizo. Upi ubatizo wa kweli? Ndugu zangu, nataka wenye kutufuata mfate kwa makini. Ndugu mwalimu ambaye anatoka hapa anasoma ni katika maandiko, hakunena kwa ulimi wake mwenyewe, lakini maandiko zilimsindikiza. Labda utofauti unaweza kueleweka hapo, kusikia, kujua, kufahamu na kutimiza. Ni mambo mane ambao tunatarajia sana mbele ya Mungu ili tupate kufikia ukamilifu wake na utimilifu. Lakini moja kwa moja naweza kuangalia shida ni wapi ili tuweze kuzungumza na kuweza kuelekezwa vema tupate kufahamu na kuelewa. Yeremia anasema nini katika 56 yake? Twende haraka msomaji.
56 kitabu ni cha Yeremia, nacho kinasema 56 kitabu ni chake Yeremia, kinasema hivi 56 Yeremia
Ndiyo. Inasema nini? 56 Yeremia inasema nini? Twende.
inasema hivi mwalimu.
Aha. Ndiyo.
6 Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu. Mwenyezi Mungu anasema watu wangu wanakuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Wachungaji wao. Kama leo labda watu tunaweza kubatizwa kwa namna ambao ndugu mwalimu mwenye kutoka hapa anasoma katika maandiko, tunawekewa kwa maji, ila tunaendelea kutenda kwa uzalimu. Haitakuwa kosa ya wale watu tu, lakini itaonekana vile vile kuwa kosa ya wachungaji ambao waliwaelekeza watu. Ni sababu gani? Katika Hosea tenashara 10 anasema nini Mwenyezi Mungu?
Hosea tena shara 10.
Ndiyo.
Hosea tena shara 10 nayo inasema 10
Twende haraka. 10.
inasema hivi: nimesemezana vile vile na manabii,
Mie Mungu nilisemezana na manabii kama watu walikionekana kondoo waliopotea. Shida ilitokea hapa. Mungu alikuwa anazungumza na manabii
nimezidisha maono,
na nikazidisha maono.
na kwa utumizi wa manabii nimetumia mfano.
Ndiyo. Kwa utumizi wa manabii nilikuwa natumia mifano mie Mungu. Sikukuwa nasema nao waziwazi, lakini ilikuwa maneno ya mifano. Ingawa leo watu wanaweza kulubekewa kwa maji. Sababu kulingana na vile ndugu anatetea ubatizo hapa, anasema ubatizo ni watu kuingia kwenye maji, hapana maji ya kumwangilia mkopo, lakini ikuwe maji ya mingi, na zaidi anasisitiza watu kwenda kumtoni. Lakini namna alivyoanzisha mada kulingana na vile alianza zungumza, akaanza na mambo ya imani. Imani kama inaweza kuonekana, akatuambia kama imani inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Sasa nakuja kutazama, ndiyo kama inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Si yeyote mwenye kusikia neno la Mungu ndiyo kusema ya kwamba akaamini, ni kusema ya kwamba anaokolewa. Hapana. Sababu gani? 2:19 kitabu cha Yakobo. Hii jambo kwanza la imani, nafikiri kama mwalimu sana kuja ataweza kupapasa ili andiko apate kuwa na ufahamu ingine ya zaidi.
2
Sababu hapa hatusemi ya kwamba sisi tunajua zaidi, lakini ni hali ya kutafuta ukubali mbele ya Mungu, sababu tunatafutika kukubalika na Mungu ili kipate kueleweka ambacho tunakitafuta. Na ndio mission ya hii kanisa Egladi, ni kupatanisha mtu na Mungu. Lakini zambi kubwa yenye kuonekana katika ili agano la milele lenye tuko ndani ni kutokujua, ndio ambayo inatuma watu leo wanapotea na wanashindwa kuelewa na kufahamu anachokizungumza Mwenyezi Mungu. Kutokujua ni zambi kubwa sana, inaweza kuweka mtu jenama. Twende.
Nasema
Ndiyo.
2:19 ya Wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja tu?
Twende haraka msomaji, kuwaka haraka. Weye kabisa mwenyewe ulikuwa hapa, mimi nakubali unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja tu, na ndio maana saa neno ilifika ukaamini. Ehe.
Ni vizuri.
Ni vizuri babangu, sitakukanushia na sitakukatalia.
Mashetani wanaamini vile vile na kutetemeka.
Mashetani Nao mashetani wanaamini vile vile, tena wanakushinda imani, wao wanatetemeka. Sasa sijui kama wewe na mashetani munaweza kuwa ni kitu kimoja, sababu nao wanaamini na wanatetemeka. Sasa jambo la ubatizo, hii ubatizo ya maji ndugu yetu alikuja kugusia akasema kama kubatiziwa mtoni ndio itakuwa halali kuliko mambo mengine, na maandiko ambayo aliitambala kwa kweli na ihifadhi na nilielewa, na labda nikiweza kuyarudia tena itakuwa tu kukula muda bure. Lakini msomaji, napenda tuelewe vizuri na kupata kufahamu.
Mwalimu.
Urudie tu katika hicho kitabu alichokuwa kikisoma, kitabu cha Mathayo 3, twende 11 haraka.
3:11 Mathayo nasema.
Kisha baada wende hapo, wende kwanza Yohana.
Yohane
Twende haraka haraka 14:6.
14:6 kitabu
Sababu tunatafuta ulio ubatizo wa kweli ni upi. Twende haraka msomaji.
14:6 nasema. 6 nasema.
Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akasema,
mimi ndimi njia
Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia na mimi ndiye kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba
Mtu hawezi fika kwa Baba kama hakufika kwanza kwangu mie Yesu, sababu mimi ndimi njia na kweli na uzima.
ila kwa mimi.
Mtu kufika kwake kwa Baba anipitie mimi. Sasa we Yesu, tushuhudie sasa, ili mtu afike kwako alibatizwa namna gani? Twende sasa, Mathayo inasema nini?
3:11.
Huyu mwenye atafika kwako itakuwa alibatizwa namna gani? Twende.
Yohana Mbatizaji.
Yohane Mbatizaji.
11. Kweli mimi nawabatiza ninyi kwa maji hata toba,
Kweli mimi Yohane ninawabatiza ninyi kwa maji na toba,
lakini yeye anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nukta.
Basi hapa nafikiri kama kulingana hata na wasikiaji wenye kutufata, mada hapo inaweza kuwa inaisha. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na mwalimu mwenyewe alikuwa pambele alisema ya kwamba yeye imani yake anaiweka katika Yesu Kristo. Ikiwa anaweka katika Yesu Kristo, na njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo. Na Yohana anatushuhudia ya kwamba mwenye kuja nyuma yangu yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kumbe ubatizo sahihi tutaifata, si kwa kubatizwa sawasawa na Yesu, lakini kubatiza kama na Yesu. Tukasema twende tubatiziwe sawa vile Yesu alibatiziwa. Itatubidi na sie wakati tunawekewa tu katika maji tupate kuona Roho Mtakatifu apate kushuka kwa mfano wa mwili kama vile huwa. Sababu gani? Katika Luka 3, twende haraka, 21. Wakati Yesu alibatizwa, jambo lililoonekana lilikuwa ni jambo gani? Twende.
Luka 3:21 nasema hivi mwalimu.
Inasema nini?
Na 21. Kubatizwa kwa Yesu.
Twende.
Ilikuwa wakati watu wote walipobatizwa.
Ilikuwa wakati watu wote walipobatizwa, hakuna mtu mwenye alikuwa anabakia tena mdunia hajabatizwa. Mwenye alibatizwa wa mwisho njo Yesu. Watu wote walishabatizwa.
Na Yesu akikwisha kubatizwa,
Naye Yesu sasa akikwisha kubatizwa, manake mwenye atafata kubatizwa kwa mfano wa Yesu akuwe njo mtu wa mwisho kubatu yote kubatizwa. Twende.
Na akiomba, mbingu zilifunuka.
Saa tu yeye Yesu aliomba, mbingu zikafunuka. Twende haraka, kuna baki dakika 5.
22 nasema, Na Roho Mtakatifu alishuka juu yake kwa sura ya mwili kama hua.
Ndiyo. Pale pale saa Yesu anamaliza omba, maombi ya Yesu kuona kama ilikuwa na puissance, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa namna ya mwili kama hua. Kumbe hii ubatizo kama wotabatiziwa ufate vile Yesu alibatiziwa kwa Yohane, inabidi we peke ukwe na ile puissance ya kuomba, ukwe na ile nguvu, ukwe na ile ujasiri wa kuomba, kisha Roho Mtakatifu ashuke kama mwili kwa mfano wa hua, apate kutulia juu yako. Siye watu wa kuombee ili Roho Mtakatifu ashuke, lakini we peke uombe. Sasa msomaji, uende katika kitabu cha Yohane ambacho alikigusia 3:22 teremkia 23.
Mwalimu, 3:22, 23, kitabu ni cha Yohane.
Twende haraka.
Nacho kinasema hivi. Ilikuwa wakati yasema nyuma ya maneno haya, Yesu na wanafunzi wake walikuja kwa nchi ya Yudea,
Nyuma ya maneno haya Yesu na wanafunzi wake walikuja kwa nchi ya Yudea,
akashinda kule pamoja nao,
akashinda kule pamoja nao, Akabatiza.
akabatiza.
Hapa hakuna tatizo kusema maji ipo ama jambo gani, lakini anabatiza. Na hili jambo ambalo naliacha pinning, nitakaporudi nitaonyesha wazi alipobatiza alibatiza namna gani na alibatiza na nini. Lakini msomaji, sababu ndugu yangu alitumainia sana, mwalimu mwenye kuja hapa alitumainia sana maji ya kwamba ndio inastahili kubatiza. E Mungu we, unasema nini kwa ajili ya maji? Twende kitabu cha Maombolezo 3:54, twende haraka.
Maombolezo 3:54, kitabu ni cha Maombolezo.
Kutoka Yeremia 52 tunaenda Maombolezo haraka. Twende.
Yeremia kwanza.
Twende Maombolezo. Kutoka kitabu cha Yeremia tunafika kwa Maombolezo.
Maombolezo niko hapa.
Na kuelekeza njoo ndani ya vitabu, sikuelekeza andiko lingine.
52.
Twende Maombolezo 3:54.
3:54 nasema hivi.
Inasema nini?
Maji yalipita juu ya kichwa changu,
Maji yalipita juu ya kichwa changu, nilisema.
nilisema, nimekatiliwa mbali.
Kumbe mtu mwenye kuonekana kukatiliwa mbali na Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye anafikiwaka na maji kukichwa. Ukamwangiliwa tu maji kukichwa kusema ya kwamba unabatizwa, ujue kama wewe unakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema nini katika 77:16 Zaburi?
77:16 kitabu ni cha Zaburi.
Mwalimu, muda ukikoma unaonyesha ili tuweze kuheshimia muda vile unavyotupasa kwenda. Kwa dakika moja unanielekeza. Twende haraka.
77:12.
Ndiyo.
Nayo inasema hivi mwalimu.
Inasema nini?
Inashuhudia na kusema nitafikiri
77:16.
17.
Twende 16.
16 inasema maji yalikuona e Mungu,
Ndiyo. Maji yalikuona e Mungu,
maji yakakuona.
Maji yakakuona e Mungu.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Maji yalikuona e Mungu, maji yakakuona, yakaogopa.
Maji yalikuona e Mungu, maji yakakuona Pale pale kuona kama mwenye anaingizwa mumaji anakatiliwa mbali. Satu maji iliona Mungu mzima anafika, maji kaogopa Mungu. Ijapokuwa huyu mtu mwenye kuogopa Mungu ni mtu gani? Eti anaweza kuwa ni mtu mzima mwenye kukamilika mbele ya Mungu, ama anaweza kuwa ni mtu mwenye tayari amepotea mbele ya Mungu, ndiye ambaye anaweza kutazama Mungu anaogopa. 28:1 Mezali. Na tuia hapo.
28:1 Mezali.
Twende haraka.
Nayo inashuhudia kusema hivi. 28:1.
Ndiyo.
Inasema
Inasema nini?
Waovu
Muovu
wanakimbia wakati hakuna mtu anayewafuata.
Basi mada nakomea pale. Yangu ya kuzungumza inatosha. Kumbe ukikuta mtu mwenye kumwangiliwa maji, huyu mtu anaanza kuonekana kama nimekatiliwa mbali na Mwenyezi Mungu. Bila shaka huyu mtu mwenye kukatiliwa mbali na Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye anaingia katika hii maji ambayo natiririka ndani yake. Watu walitosha mimba mukartie, ile mimba inaenda kutiririka mu ile maji, bana kulobeka ndani. Ile uovu yote litoka mumugini inakuvala we. Unakuta huyu mtu kama watu wanaweza kuwa walikojua mikoyo wakanyamba mavi mumugini, yote natiririka inenda kule, lakini batu wanafikia tena kushota ile maji ama kuteremsha mtu kule, wanamuweka ndani. Hapana, huyu mtu saa yenye atakutanana na kwenye Mungu mzima anasimama, atakuwa na oga. Njo mtu mwenye utakuta kabla haujamwambia roho inaanza kupiga piga. Sababu gani? Anakuta ya kwamba anakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, sababu Mungu mwenyewe hakusema watu kulobekewa kwa maji wanaweza kuokolewa. Ndio maana Mezali inasema hivi ya kwamba muovu anakimbiaka na hakuna mwenye kumfuata. Kumbe mtu yeyote mwenye anaweza kuishi katika mambo ya mwili na haitaokoa ingawa Mungu ni roho, huyu mtu ni muovu na sherti akatiliwe mbali na Mwenyezi Mungu. Awabu yangu ya pili, nafikiri ndugu zangu tutakaribishana tena. Muda wangu kwa hii muda unakoma kwanza. Bye.
Naam, asante. Tunashukuru kwa mwalimu Jua Kali ambaye anatoka kutufundisha, ila nazamia sana kitabu cha Maombolezo ambayo anamaliza kusoma kwamba tatizo ni kuwekwa maji kichwani, na hiyo ni tatizo, ndio tunaisema vizuri, ile ni tatizo. Shatuamini kuwekwa maji kichwani, hapana. Tunaamini kuzamishwa katika maji, lakini mezali na nani Maombolezo inakondane njo mwenye anawekwa maji kichwani, nasi tunaikondane, tunaihukumu ile jambo. Maana nisema vizuri kwamba ubatizo ambao sisi tutafanya si kuwekewa mtu maji kichwani mkukopo au jagi au vitu fulani au mupisine. Ile nilikanusha vizuri na nikasema modele yenye shi tutabatiza ni ile yenye iko katika kitabu cha Yohana ambayo Yohana alibatiza huko Ainoni ambao kulikuwa na maji tele. Sasa kulingana na Maombolezo aiyaenda kwa hii pointi, na shi tunapinga ile kuwekewa maji kichwani, na shi tunaipingaka, maana sio ubatizo kabisa. Lakini turudi vizuri kwenye vipengele vyetu. Kwanza niseme hivi. Tatizo yenye mwalimu anasema ni kwamba tatizo ni watu wanapobatizwa kwenye maji alafu wanaendelea mazambi, ndio na ni tatizo ile. Lakini kama ule mtu atabatizwa kwenye maji alafu aendelee mzambi, hakuna tatizo. Tatizo kwa kweli iko pale kwamba mtu atafanya ubatizo alafu anaendelea katika zambi, ule mtu haiko Mkristo, ule mtu haiko konte muuzao ya Wakristo. Ila sasa maana kuna ubatizo ambao mwalimu anatuambia ni kama tena kitabu cha Mathayo 3:11.
Kitabu cha Mathayo
Kuna jambo ambalo nataka kuisema pale
3:11.
3:11, alafu tasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:5 na kitabu cha Waebrania 12:29.
3:11, tuko hapo mwalimu.
Inasemaje?
11 inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
lakini kwa mwanakia nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Ha? Soma.
Yeye atawabatiza kwa Roho Takatifu, yeye atawabatiza kwa moto.
Yeye atawabatiza kwa Roho Takatifu na kwa moto. Sasa labda hapa ndio kunakuwa vitu vinachanganya, maana iko saa tuelewe, lakini kama sema tena Mtume 1:5
Kitabu cha Matendo ya Mitume
1:5 yake nasemaje?
1:5, Matendo ya Mitume tunasoma kwa haraka.
Ndiyo, ndiyo, haraka muda wangu.
1:5, tuko hapo kabisa, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji.
Inasema Ile ni Matendo ya Mtume 1:5.
Tunarudi nyuma kidogo.
Aha.
Hata alipokuwa nasema hivi kuanzia kuina yake, hata alipokuwa amekutana nao
Ndiyo, alipokuwa anakutana nao
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Yesu akawaagiza wasitoke Yerusalemu.
bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Takatifu baada ya siku zichache.
Ndiyo, ndi ehe, ndiyo, Voilà. Sasa zile siku zichache walivyobatizwa katika Roho Takatifu ni siku gani? 2:1, piga pale.
Hapo hapo tu.
Ndiyo.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ehe. Bote walikuwa pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni. Ehe. Ukienda kasi. Ndiyo.
Tatu yake, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto iliwakalia moja kwa moja, wote wakajazwa Roho Takatifu.
Ndiyo. Ehe. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Ndiyo. Bata ile ahadi yenye ilikuwa naahidiwa kwao ikakuwa complete, ikatimiziwa. Sasa alafu pointi yenye tuko na sema hapa ni moto. Twende kwenye Waebrania, gonga Waebrania 22 12:29.
Waebrania, kitabu cha Waebrania 12,
29.
Waebrania 12,
12:29 Waebrania.
12:29.
Aha.
Tuko hapo mwalimu.
Soma 12:29.
12:26 yake. 12:29. Inasema hivi, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Ndiyo. Maana Mungu wetu. Sasa tatizo tusiguse moto, maana Mungu ndio ile moto sasa.
Yaani haiko ya kimwili, lakini ni Mungu ye mwenyewe. Sasa Matendo ya Mtume 2:36 36.
Inasema hivi Matendo ya Mitume 2:36.
Ndiyo.
Tuko hapo mwalimu. Basi nyumba yote ya Israeli najua yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo Bwana na Kristo.
Ndiyo. Mungu mliyemsulubisha Ndiyo.
Walipoyasikia haya,
Yaani nilisema kwanza ni kusikia kwanza, imani huja kwa kusikia. Abezi fanya uamuzi wa ubatizo na hawajasikia kwanza. Sasa balisikia sa mafundisho, bakachomwa mioyo ile moto ambaye ni Mungu.
Walipoyasikia wakachomwa
Ile moto yenye tunasoma Mwebrania 12:29, bakailunguzwa ndani, wakachomwa mioto moto muzamiri zao.
Akamwambia Petro na mitume,
Bakaambia Petro na mitume wengine, Tufanye aiba ndugu yetu.
tendeje ndugu zetu?
Petro akabambia nini?
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Sasa hii kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo inatokana na nini? Au ni tendo inafanyika au inapitika 8 pale kwa ile Matendo ya Mtume 8:34.
Tunarudia muit kombie
34.
34 ni
34.
34 yake, tuko hapo kabisa.
Soma hiyo.
Towashi akamjibu Filipo,
Towashi akajibu Filipo akasemaje?
Na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari za nani?
Yaani inakuja kwanza neno imani, mafundisho kwanza. Ndio maana shia tubatize batoto badogo, maana mtoto hayaamini, hayaokoka, hayakuwa na uamuzi. Sasa shie tunabatiza mtu mwenye alisikia kwanza mafundisho. Soma.
Kwa habari za nani?
Akamwambia ni explique, huu nabii alikuwa sema habari za nani?
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Ni habari zake mwenyewe za mtu mwingine?
Akafunua kinywa chake.
Ndiyo.
Naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu.
Voila, akamhubiri habari njema za nani?
Za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Bakakuwa biko nenda munjia, Voila, hii maji sasa hapa ndio bakafika hapa. Baka balikuwa nenda biko musafari.
Yule towashi akasema, Tazama, maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Towashi akasemaje? Maji hii sasa Towashi alikuwa naamini naye kama juu mtu abatizwe ni lazima aingie wapi? Kwenye maji. Akaambia sasa towashi, mai yetu tunafika huko, tulikuwa na msafari. Nini tanizuia nisibatizwe?
Inasema vizuri. Filipo akasema, ukiamini,
Filipo akasema, Voila, imani kwanza, ukiamini kwa moyo wako wote Inawezekana ubatizwe.
inawezekana. Akajibu, Akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ndio. Akaamini directement. Ile imani nilikutangulia kusema kwamba huja kwanza imani ava kuje kutendo ya ubatizo. Twende.
Akaamuru lile gari lisimame.
Bakasimamisha sagari kwa balikuwa nenda. Bote wawili bakashuka Mumaji.
majini. Filipo na yule towashi naye akambatiza.
Achia pale. Sasa swali na kuyaka hapa kwa hii kesho. Apres kubatiza au Filipo, inani apres kubatiza towashi, Filipo aliweza disparaître. Oro kwa andiko ingine nasema mtu alibatizwa maji na ule mtu akweza disparaître. Gonga 10:44.
Hapo hapo.
Pale pale Matendo ya Mtume.
Tunasoma jinsi 44.
Inasemaje?
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa iko na ufundisha, bote Roho Takatifu Oro ile Roho Takatifu ndio nachomaka watu, ndio ile ubatizo ya moto, ndio mafundisho, ile ubatizo wa moto ndio Mungu yeye peke Mwebrania.
Roho Takatifu akamshuka wote waliosikia lile neno.
Sasa ule Roho akashuka kwanza ndani yao.
Na wote waliotahiriwa, walioamini, wakashangaa.
Bote waliotahiriwa, ndio,
Watu wote walipokuja pamoja na Petro, Kwa sababu mataifa nao wamemwangiwa kipawa cha Roho Takatifu.
Soma. Malizia kweli andiko.
Maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kwa kumwazimisha Mungu.
Soma. Soma.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa?
Nani mwenye atazuia maji aba batu wasibatizwe
Watu waliopokea Roho Takatifu
kama sisi? Ile njo ubatizo shie tunayo na ndio ubatizo wa kweli. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Nashukuru sana kwa mwalimu tena ambaye anatoka hapa na.
Na ninamshukuru sana na Mungu aendelee kumzidishia ili labda apate kumuondoa katika nuru yenye kumuongoza, amweke katika giza pahali yeye Mungu yupo, sababu Mungu anakaa katika giza nzito. Ukatafuta yeye kunuru itakuwa vigumu kwa wewe kumuona, sababu alimkuta waasi wote watano ambao waliasi waliweza kuikala katika nuru, yeye akawaachia. Na bila shaka tukienda sana vizuri mbo mwalimu anasema wanazamishwa katika maji, wao hawawekewe maji kichwani. Mbo labda unaweza kuwa mwili alisabu ya kwamba ni mmoja, lakini una viungo mbalimbali. Sijue namna gani atazamisha kiwiliwili aende kuacha kichwa. Hapo sio mimi ninazungumza, yeye mwenyewe alizungumza. Na jambo la kufata, mwalimu anatoa andiko nzuri sana. Anasema kama Mungu mwenyewe njoo moto katika Waebrania tena shara 29. Mungu kabisa ni mkubwa. Yaani mwalimu angelifikiri vema kama angeliweza anza zamisha watu angewazamisha katika moto, ndiye Mungu mzima kama vile anavyotamka, ili Mungu apate kukubalika na watu na watu wapate kumfahamu. Lakini kia kukera zaidi nakuta mwalimu labda maandiko anaweza kuwa ameyatoa tu, ila hakuweza kujiandaa. Sijue ya kwamba tunaweza kwenda naye je. Sababu anasema nini Mwenyezi Mungu katika Mezali ya Sulemani 29:9? Sijue kama kosa litakuwa langu ama kosa litakuwa la nani, lakini ni kazi ya Mungu, inabidi tujiweke tu kwa ajili ya kuitumika, hatutaacha. Twende baba,
29:9 kitabu ni chake Mithali.
twende haraka haraka, dakika ni chache tu.
Nayo inasema katika 29:9, nayo inasema hivi mwalimu, mtu mwenye akili akibishana na mpumbafu,
Inasema nini? Maandiko yanatuambia kama mtu mwenye akili akafikia kubishana na mpumbafu,
kama akikasirika
kama ikafikia huyu mtu anafikia kiwango cha kukasirika hawa akakucheka, Hakuwezi kuwa raha, sababu ukafikia kubishana na mpumbafu anakucheka au anakwazika kulingana na vyenyoko namwambia, raha haitakuwa.
au akicheka, hapana raha.
Ni makosa sana. Sasa Mwenyezi Mungu unatuelekeza je? Inaweza kuwa ni shida gani iko inaonekana hapa? Wakorinto wa pili 3:5-6. Baadaye unaenda katika kitabu cha Yuda 1:17. Twende haraka msomaji.
3:5-6 nasema hivi,
Inasema nini?
barua ya Kristo, si kama tunaweza sisi wenyewe
Twende. Hatuwezi weza sisi wenyewe hii kazi. Mungu atusaidie tupate bengine basaidizi. Benye batatoka mu kutokujua, bamujue Mungu. Bakie batusaidie. Juu kazi iko mingi na bakufanya kazi ni bachache. Sababu wakati mimi natangaza kusema hapa tunaanza kuenda katika agano la milele. Magano mawili yamepita, tunakuwa katika agano la milele na kwa inachanganya watu. Ni sababu gani? Ningali mimi mwenyewe, lakini Mungu nijalie tuwe na watu ambao wataendelea kusaidia kwa hii kazi yako. Twende.
fikiri neno lolote kama kutoka sisi wenyewe, lakini uwezo wetu unatoka kwa Mungu.
Ndiyo. Mimi sifikiri kutoka kwa mimi mwenyewe. Uwezo niko nayo natoka kwa Mungu, ni neema tu nilipewa. Sio kusema mimi najua sana, lakini kwa upumbafu Mungu aliweka ndani mwangu ama kwa ujinga, najua ya kwamba ataenda anaiondoa, na bila shaka ninyi wenyewe kutufata na kututazama, mtajua wapi kuna feli na wapi ambako kunaeleweka, ili tupate kufata hiyo njia yenye kuwa sahihi. Twende haraka. 6 kituo.
6 inaendelea kusema hivi mwalimu, inasema aliyetuwezesha sisi kuwa watumishi wa agano jipya,
Huyu Kristo ndio sasa alituwezesha sisi kuwa watumishi wa agano jipya.
si kwa andiko, lakini kwa Roho.
Haiko kwa maandiko. Haiko kwa maandiko, lakini ni kwa Roho, sawa vile Yesu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, aliweza kuisoma katika Mathayo. Na wanasema kama pepeto lake ni mkononi mwake, hakuna kenye atakia kuchukua hapa kudunia, atatoka kumbingu na iko na kila kitu kumkono yake. Twende.
Kwa sababu andiko linaua, lakini Roho anapatiza uzima.
Andiko inaua, Kenye kinapatiza uzima ni Roho. Sasa kama mtu anaweza kutegemea tu andiko, hajue kama Roho ndio inapashwa patiza uzima, huyu mtu atakuwa mtu aina gani? Twende katika Yuda, anasema nini? Sababu nilisema hivi, katika Agano la Kale tulikuwa natembea kwa sheria, Agano Jipya tunatembea kwa imani, na ili Agano la Milele tunatembea kwa Roho. Sasa mwenye kutuwezesha sisi haiko kwa andiko, lakini kwa Roho, juu andiko inaua na Roho ndiye anapatiza uzima. Na mwalimu mwenye kutoka hapa anasema vizuri sana ya kwamba mwenye kuonekana kubatizwa kwa kweli vizuri ni mwenye atafata njia ya kweli na uzima, njo Yesu Kristo. Yatabatiza kwa Roho na kwa moto. Twende haraka. Kosa sasa takuwa nayo mwalimu mwenye kutoka hapa ni nini kulingana na Yuda?
Yuda 1:17
17, twende haraka msomaji.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema lakini nyinyi wapenzi, kumbukeni maneno yaliyosemwa zamani na mitume ya baba yetu na baba zetu Yesu Kristo,
Lakini ninyi wapenzi, Ndiyo, soma haraka, muda unayoyoma.
Ya kwamba
Ya kwamba
waliwaambia ninyi ya kuwa wakati wa mwisho watakuwa watu wenye kuzihaki,
ndiyo Watazihaki iliyo kweli ya Mungu. Tubatize kwa Roho na kwa Mtakatifu bana hizi haki, twende.
Wakifuata tamaa zao wenyewe
Batafata tu byabo byenye binabakuia mu mafikiri Ndiyo.
za upotevu. 19. Watu hao ndio wanaoleta matengano,
Aba njo benye banakiaka kuleta matengano mukazi ya Mungu,
watu wa dunia hii tu.
Banategemea tu hivi vya dunia.
Endelea kusema wasio na roho.
Ni watu wa hii dunia tu ambao hawana roho. Juu wangekuwa watu wenye kuwa na roho wa Mungu kuwaongoza, wangelijua kama kweli na haki ya Mungu imo katika roho na moto. Mule njo mtu atabatizwa na bila shaka huyu mtu ataokolewa, sababu sisi tunafata njo mfano wa Kristo. Kristo njo mfano wetu kwa mujibu ya Warumi robo. Soma kitabu 1, twende haraka haraka msomaji.
Warumi robo 1 Warumi inasema hivi mwalimu.
Inasema nini?
Robo 1 Warumi na shuhudia nasema Kristo mfano wetu.
Kristo njo mfano wetu. Kama Kristo njo mfano wetu na yatabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ipi tena sisi twende kubatiza kwa maji ambayo Yohana alisema kama ana nguvu kuliko mimi na sistahili hata kuchukua viatu vyake? Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tutaendea nini tena kwa maji? Na huyu Yesu wakati alifika alisema nini kwa ajili ya Yohane? Twende kitabu cha Yohane 10.
Yohane 10.
Twende haraka msomaji. 8.
8 yake nasema hivi mwalimu.
Ndiyo.
Inashuhudia nasema wote walionitangulia ni wizi na wanyang'anyi.
Wote ambao walimtangulia Yesu, Yesu anasema ni wizi na wanyang'anyi. Ijapokuwa Yohane naye alimtangulia Yesu. Kiukweli Yohane, we ulitumwa mbele ya Yesu, unaishuhudia wewe mwenyewe. Kiukweli wewe unakubali kama kwa kutangulia na unaonekana kwa mwizi na mnyang'anyi. Najua ya kwamba ambao tena watafata huu ubatizo wa maji na toba wa kwa Yohane, hawa kabisa wanapeperushwa ni motoni, sababu wataendelea kutenda uasi, watonekana kuwa wizi na wanyang'anyi. Sasa huyu Yesu mwenye anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na inabidi tumufate. Ndugu alikuwa tayari amesha kutoa andiko la kwanza ambalo linasema kama Mungu mwenyewe ndiye moto. Kumbe tubebe batu kwa Mungu, tusiendelee kubangamiza. Na hii maji yenye kuapa kudunia naendelea kuihamakia ni maji ambao haitaweza kuokoa mtu. Na ndugu yangu akafika hapa akasema, ndiyo mwalimu, ile ulisema ni kweli, maji kuingia kwa kichwa cha mtu anakatiliwa ndiyo mbali na Mungu. Sasa ye mwenyewe akasahabu ya kwamba naye sana lobekewa na zamishwa ilimwingia mkichwa. Sasa mtumishi, unisaidie na andiko moja tu ambalo nitamalizia na lile andiko ili tupate kukazibisha na kuelewa katika Yohane. Twende.
Yohane
Uende haraka, 1:19.
1:19, kitabu ni chake Yohane kinasema hivi mwalimu.
Ndiyo, dakika moja, twende.
1:19 Yohane kinashuhudia kinasema.
Ndiyo.
Nafika mwalimu. 1:19 Inasema hivi.
Inasema nini?
Ushuhuda wa Yohane.
Ushuhuda wa Yohane.
Na huu ni ushuhuda wake Yohane.
Twende haraka haraka.
Wakati wa Yuda walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu wamuulize, wewe ni nani?
Ndiyo. Wewe ni nani?
Na alikiri.
Na alikiri.
Hakukana, lakini alikiri, mimi siye Kristo.
Hakukana, lakini alikiri, Mimi siye Kristo. Achia pale. Yohana yeye mwenyewe ushuhuda wake anasema yeye haiko Kristo. Itawezekana je tena ubatizwe kwa mfano wa Yohane uitwe Mkristo wakati Yohane yeye mwenyewe haiko Kristo? Ukristo unaenda kutosha wapi? Huu utakuwa Ukristo bandia, ndani ya maji hamtatoka Ukristo. Hii tu ya hapa kudunia yenye tunalowekana, tunanawa na tunaenda nyumbani, hii haitatoka ama Ukristo, sababu Yohane alisema yeye haiko Kristo, na mwenye anaenda kwa mfano wa Yohane hata kuwa Mkristo. Asante sana. Awabu yangu ya pili na koma, labda muda ambao tunauendea ni muda wa maswali.
Tunafika muda wa maswali na tutakuwa na dakika moja ya kuuliza swali na dakika 3 za kujibu swali. Swali zitakuwa mbili upande zote mbili. Karibu mwalimu wa kwanza wa huku kwanza uliza swali. Sababu wewe ndio mwenye ulianza anamaliza. Swali inaanzia huku.
Asante sana kwa muda huu wa maswali. Ninashukuru Mungu, sitakwenda mbali na visiendi mbali. Mimi ni kama ubao. Ubao unawekewa shuleni, wanafunzi wanafika wanasoma na wanapanda shule, ubao unabaki hapo hapo tu. Swali langu tu halitaenda mbali. Urudi msomaji katika hicho kitabu nilichokisomesha cha Maombolezo 3 hapo hapo 54.
3:54, kitabu ni cha Maombolezo.
Ndiyo.
Ambacho kinasema hivi mwalimu.
Ndiyo.
Maji yalipita juu ya kichwa changu.
Maji yalipita juu ya kichwa changu.
Nilisema.
Nikasema.
Nimekatiliwa mbali.
Swali langu nalitengeneza tu hivi. Maji wakati nafika mtu kukichwa, huyu mtu yeye mwenyewe kabisa kwa zamiri yake anazamirika kusema mimi nakatiliwa mbali na Mwenyezi Mungu, na niliweza elekeza maandiko ya kutambua hilo. Kumbe mtu anatoa uovu katika maji, ndio sababu uovu ndio unatutenga sisi na Mwenyezi Mungu. Sasa swali langu ni hivi, mwalimu, unijibu kwa hili swali. Wakati ninyi mnaloweka watu katika maji ili sifike kukichwa msikatiliwe mbali, mnakata kwanza watu kichwa mnakitia pembeni, baadaye sana toka ndani ya maji mnamvalisha tena kichwa chake.
Dakika 3 za
Petro wa kwanza 3:19. Nisomee Petro wa kwanza 3:16 tujibu mwalimu jua kali.
Mwalimu. Petro wa kwanza 3:19.
Inasemaje?
Tunaisoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Maana huu ndio wema sasa.
Petro wa kwanza 3
Tuko hapo. Wa kwanza 3:16.
19.
19 yake.
19.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa.
Soma kwa haraka.
Akawahubiri.
Akawahubiri Batu wenye bati pale zamani.
watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu. Sasa inasema hivi, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane, waliokoka kwa maji.
Ndiyo. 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 Soma.
21 yake. Mfano wa mambo haya,
Mfano wa hii mambo yenye ilipita zamani
ni ubatizo.
Ni ubatizo.
Unaookoa ninyi pia siku hizi.
Soma.
Sio kwa kuwekea mbali uchafu wa
Hatuendake wekea uchafu ya mwili mbali, bali inakuwaka tu jibu ya zamiri safi mbele za nani?
jibu la dhamiri Mbele za Mungu.
Sasa swali sasa, eske jua mzee mwalimu jua kali anawake kichwa kunyumba oro kitiwa tu mai kukichwa dejo nakatiliwa mbali na Mungu. Or probleme ya maombolezo habaiseme juu ya juste kubatizwa, hapana. Haidetermine ke ni ubatizo direct. Me probleme ya maombolezo inasema tu ni kuwekwa maji wapi? Kwenye kichwa, haiseme ubatizo. Yaani tu kishawekwa tu maji kwenye kichwa au kishaweka maji kwenye kichwa, dejo nakatiliwa mbali na nani? Na Mungu. Sasa mwalimu anawaka kichwa yeye. Mwalimu anawaka kichwa. Sasa probleme haiko kuwekewa maji. Nilisema hivi vizuri, shie kwetu imani ambayo tunaamini haiko kuwekewa maji kukichwa. Shie na hakuna mwanatutiaka ukichwa. Or probleme ya maombolezo kusoma muzuri muzuri ni kuwekewa maji kwenye kichwa. Sasa shie hatuwekewake maji kwenye kichwa, lakini shie tunazamishwa kwenye maji. Sawa? Sasa mwalimu anauliza hivi, sasa mbona kataka kichwa Kisha banabatiza kwa kiwiliwili. Maombolezo iseme habari za batemi. Inasema tu ni kuweka maji ukichwa. Yaani mushie wote kwa betukomo kulingana na maombolezo. Kila mwanaweka maji ukichwa na katiliwa kamba na Mungu. Eske njo comprehension sasa ile wakati wote kwa tunanaka vichwa humu. Sasa probleme haiko kuwekwa maji kwenye kichwa. Lakini shi tunaiga njo Yesu. Nipatie Yohana 3:33.
Kitabu cha Yohana 1
Moya 1:33.
dakika 1.
Soma nimalizie kujibu mwalimu.
Yohana 1 makumi ngapi?
Yohana 1:33. 1:33.
33, tuko hapo kabisa mwalimu.
Inasema
Tatu yake 30 inasema hivi:
33. 1:33 Jean.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji.
Make kuko mwe alipeleka Yohana, mwalimpeleka si ni Mungu, sio tunaamini ile. Sasa Mungu alipeleka Yohana abatize kwenye maji sasa.
Lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji.
Sasa Acha hata pale. Mungu alipeleka, make Mungu alikubalia Yohana aende na batiza kwenye maji. Sasa na hii kubatiza kwenye maji iko katika Matendo ya Mitume 2:36. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume 2,
Nimalizie. Mwele masekonde yangu nabaki 30 36.
tuko hapo mwalimu.
1 2 36 Matendo ya Mitume.
2:30.
Muda wangu nimebaki tu na masekunde.
Tuko hapo mwalimu. Basi nyumba yote ya Israeli lakini kwamba Mungu amemfanya Kristo huyo aliyemsulubisha
Nyumba yote ya Israeli kuwa Bwana na Kristo.
Waliposikia wakachoma mioyo,
Sasa alisikia kai vrai baptême ya kwanza ikakuya, bakalunguzwa. Nilisema Mungu ni moto, bakabatizwa kwa moto, bakalunguzwa.
Tutendeje ndugu?
Bakauliza sasa après kuchomwa, kulunguzwa, kubatizwa na kubatizwa ya moto, bakauliza sasa mtume tufanye Petro akabambia mutubu,
Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Achia pale, muda wangu inaisha. Walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Karibu.
Labda ningebaki tu kwa kuswalisha. Ndiyo. Sasa swali yangu inakuja hivi kwa mwalimu, kulingana na kitabu cha na watu ambao walibatizwa ni Yohana alibatiza kwenye maji kulingana Yohana 33 1:33, kulingana na Yohana 3:11, 13, 16 Yesu alibatizwa kwenye maji. Kulingana na Matendo ya Mtume 8:34 mpaka 36 Towashi alibatizwa kwenye maji. Kulingana na Matendo ya Mitume 10:44 mpaka 48 watu walibatizwa kwenye maji. Sasa swali yangu inakuja hivi, wapi imeandikwa imekatazwa watu wasibatizwe kwenye maji au basibatize kwenye maji ili ionekane kwamba hii ubatizo ya kwenye maji siyo ya kweli? Asante, Mungu awabariki.
Karibu mwalimu.
Naza mwalimu anasikia swali.
Dakika 3.
Asante, asante, nashukuru sana kwa dakika 3 hii ya kujibu swali. Na swali la ndugu mumelisikia, liko kabisa very good. Wapi watu wanakatazwa kubatizwa kwa maji? Ni wapi? Anasababu mada yetu ni kusema upi ubatizo wa kweli. Ijapokuwa ubatizo wa kweli tayari umeisha kuonekana ya kwamba Yesu ndio njia ya kweli na uzima, na kile ambacho alikifanya kinaonekana ya kwamba ndicho kitakuwa cha kweli, sababu yeye Kristo ndio mfano wetu. Warumi anatoka kusema vile. Kumbe ubatizo wa kweli utakuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, ndio ubatizo wa kweli. Sasa yeye anataka aone ya kwamba mahali gani watu sasa wanaonekana hawastahili kubatizwa kwa maji? Ndilo swali. Msomaji, utayarishe kitabu cha Yeremia 2:13 kisha unarukia unaenda kukumi ku 22. Lakini ndugu, ninashukuru sana sababu iko nenda naelewa, labda inaweza kuwa tu sababu simufuatili, lakini nafata njo maandiko. Anaweza kuwa ni mwelewefu kabisa, sababu kwa mazungumzo yake ni wazi. Katika maelekezo ananipa kwa kunijibu swali nilimuuliza, anasema wazi ya kwamba wanalobekewa. Sasa ndugu hakuweza kuonyesha wazi ya kwamba wakati wanalobekewa kichwa hakingi yake ako maji.
Niliwaza ataonesha ya kwamba kichwa kinaweza kuwa nakyo tulikitosha kisingia kwa maji, juu kuingia kwa maji njo tatizo. Kunawa haijakuwa probleme, sababu Mhubiri 1:7 ukiisoma utaona kama ndio ndani ya dunia Mungu aliweka maji na inabidi ile ya mwili kwanza, mwili naruhusiwa kunawa. Sasa msomaji, usome haraka hivyo vitabu ili tupate kuelewa. Ndipo akaniuliza mwalimu, wewe hauna wake ile kitabu haiguse kwa ajili ya ubatizo. Hapa ni ubatizo wa maji na kenye kinasemeka kwa maji tunapaswa kukigusia ili kuleta maelekezo, lakini umujibu basi ili tuondoe utata.
13 Nasema kwa maana watu wangu hawa wamefanya maovu mawili.
Msomaji, soma haraka.
Wanatenda maovu mawili.
Ndiyo.
Wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima.
Ndiyo.
Wamejichimbia mabirika yanayovuja yasiyoweza kushika maji.
Kenye kututenga sie na Mungu na njo zambi kubwa ni watu kwanza kujiweka ndani ya maji bana acha Mungu njo chemchemu ya maji ya uzima. Chemchemu ya maji ya uzima yenye tungeweka mo batu ni Mungu. Kumbe hii njo nakataza kama batu amupashwe kujiweka ndani ya maji yenye kutiririka, lakini mujiweke ndani ya Mungu njo maji ya bien. Twende 22.
Na mbili na nasema, kwa maana kama ukijiosha kwa magadi na kujipaka sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nukta.
E Bwana, kama unaendelea tu kujiweka mumaji, unasema kuwekewa mumaji njo kubatizwa, unashindwa kujiweka mbele ya Mungu, unashindwa kuingia ndani ya Mungu iliyo maji ya uzima. Uovu wako uko tu pale pale, na Mungu hapendi tuendelee kubakia uovu. Kumbe inabidi uondoe uovu ili wewe na Mungu mupatane. Kiukweli, wenye kutusikia na wenye kutufata na washukuru sana. Majibu nyinyi wenyewe mtendelea kuchagua iliyo sahihi na ambao haikubaliki. Asante sana.
Utabaki wa kuuliza swali la mwisho mwalimu.
Asante, asante. Bo, mimi nakamata tena zamu hapa kwa ajili ya swali ambalo linafatia, na swali hili linagusia katika Wagalatia 3:27 28. Twende haraka msomaji, dakika moja ya kusoma na ndio ya kuuliza.
Galatia 3:27, 28 nayo inashuhudia nasema,
Hapa kabisa tunatembea kwa uhaki, hakuna kwenda huku na kule kusema huyu kamtusi huyu, huyu kaenda hivi. Mada inaenda vizuri, ila ninyi wasikiaji, kila mmoja atachagua kwa ngambo yake, sababu hapa hakuna upendeleo, ni maandiko yanazungumza. Twende
maana ninyi wote ni wana wa Mungu.
Wagalatia 3:27 28.
Maana nyinyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mvaa Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Mnavaa Kristo.
Hapana Myuda wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mwanamume wala mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo. Achia pale. Ninyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mnavaa Kristo. Sababu sisi hapa tunaongelea ubatizo, yale ambayo inasalia huko chini si ajali. Ninyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mnavaa Kristo. Swali langu linarudia hivi, mwalimu ambaye atakusimama hapa kwa kunijibu, je, mwalimu, ni mtoni gani ambao Kristo aliweza kusema humu katika huu mtoni na uacha jina langu, watakaolobekewa humu ndani wanavaa hilo jina?
Dakika 3 za kujibu swali mwalimu.
Asante. Yeremia 2:13 yenye mwalimu anaweza kusomesha. Yeremia 2:13. Spidi muda wangu.
Kwa hapo kabisa.
Inasemaje?
Mwalimu, Yeremia 2
13.
Tuko hapo. Nasema hivi 13. 13 yake.
Inasemaje?
13. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili.
2:13. Watu wangu Banatenda maovu mawili.
Wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima.
Ya kwanza bananiacha mie Mungu mweniko chemchemi ya maji.
Wamejichimbia mabirika.
Probleme ni kujichimbia mabirika.
Mabirika yavujayo
Na hii njo tatizo yenye tuko nayo na bandugu yetu wa Protestant.
yasiyoweza kuweka maji.
Probleme tuko nayo ni ya bandugu yetu wa Protestant kuchimba mapiscine. Probleme ni kujichimbia, iko shinjo tulichimba Ruzizi. Haiko shinjo tulichimba Kala Kivu au Tanganyika au mengine au mengine mabahari ambazo ziko kwenye hii dunia. Sasa probleme ya Yeremia ni banajichimbia, shatujichimbiaki. Donc hatuko kwanza mwa kosa ya Yeremia yenye Mungu anadhihirisha hapa hivi. Sasa lakini Mtoni gani yenye Mungu aliweka mo jina lake njo bakuwe na batizio? Naza njo mko munaelekea ulizo.
Kristo.
Mtoni gani? Kristo Yesu, mbo inaeleweka vile. Sasa mimi nasema hivi, hatuna mtoni spesiali ya kubatizia amu. Maana Yohana alibatiza Yordani, akabatiza Ainoni, kwa bengine balibatizwa sijue wapi, kwa bengine balipita hapa kwa Toashi ye na Filipo bakaona maji bakashukia bakabatiza. Yani jibu yangu ni kwamba hakuna mtoni yenye iko spesiale kwetu shie kwa kubatizia mo watu ili ionekane kwamba hii mtoni njo muko jina la Yesu. Meshie jibu ni kwamba tunabatiza kwa mtoni yeyote ile, ila tunabatiza wale watu kwa jina la Yesu kulingana na 2:36 ya Matendo ya Mtume ambayo nilikuwa nasomesha. Soma hiyo.
Inasema hivi, waliposikia hayo wakachomwa mioyo.
Ndio. Saba alisikia haya Na mwalimu kwa sema juu ya habari ya ubatizo wa kweli ni kwa moto. Hakuna malikatala ile. Juu hapa kunaonekana watu wanachomwa kwa moto direct. Aba watu wanachomwa. Ile le moto nisema mu Waebrania 12:29 kwamba ni Mungu. Donc nilidefinire bien ni nani ile moto. Sasa hapa nao bakaamini ule Mungu mwetuko nasema. Lakini baada ya kuamini Mungu, na nisema imani kwanza avai uje ubatizo. Habakuachwa aseme basi mnamaliza batiza. Hapana. Hivi mnamaliza ubatizo, mnachoma kwa moto, hamtabatizwa tena, hapana. Biblia inashuhudia nini? Soma dakika hiyo moja.
Wakaambia Petro na mitume wengine.
Bakauliza sasa baada ya kuchomwa, kubatizwa kwa moto. Baada ya kuchomwa bakauliza sasa,
Wakamuuliza Petro na mitume wengine,
Yani haikutosha, bakauliza tufanye nini?
tutendeje ndugu zetu?
Ndiyo.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia sasa, ya kwanza mtubu,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu
Na njo vrai baptême tunakuwa kanayo.
pate ondoleo la dhambi.
Vrai baptême, ubatizo ya kweli ni kuchomwa moto. Yani neno la Mungu linakufikia, una zamiri zako zimeelewa, zimeamini, alafu unabatizwa sawa vile towashi balimuulizaka, ukiamini maneno deja ile inawezekana. Sio bana towashi Filipo anaambia towashi, ukiamini maneno ile inawezekana. Towashi akajibia, mimi naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Towashi akasema twende tukubatize. Yani imani ambayo towashi tu alipata hiyo peke haikutosha, ilibidi baada ya kuamini abatizwe kwenye maji. Sasa mimi swali yangu lilikuwa hivi, ni wapi sasa imekatazwa watu wasibatizwe kwenye maji ionekane kama ni dhambi? Lakini nadhani nimejibu kwamba hatuna mtoni yenye iko special, lakini mitoni yote ni lazima tubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante.
Utabaki mwalimu kwa kuuliza swali la mwisho.
Lakini sasa iko hivi. Swali tu kwenye tuko nazungumzia habari za moto, labda mimi ndio siko naelewa habari ya moto gani tuko nazungumzia. Lakini mimi hapana moto ambao tuko nazungumzia ni Mungu, na inaonekana kuna watu ambao walichomwa. Lakini sasa swali yangu inakuja hivi. Hii ubatizo yenye Petro alifanya kwenye maji, Filipo alifanya kwenye maji, Yohana alifanya kwenye maji, Yesu alifanya kwenye maji, Paulo alifanya kwenye maji, ni ubatizo ya uongo? Ile ndio swali. Asante sana.
Karibu mwalimu kwa dakika 3 ndio kufungia mada nafikiri.
Asante, asante, nashukuru sana. Na bila shaka haikanushi na haibadiliki. Ufunuo wa Yohane alifikia kipindi Yohane alikwenda akaambiwa Yohane, wewe kuja hapa Yohane, nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkubwa anayekaa juu ya maji mengi. Na mwalimu hapa anaendelea kutegemea maji mengi, anakako kahaba mkubwa kuliko Mungu akae huko. Ijapokuwa swali langu nilipenda nijue mtoni yenye iko ndani Kristo, na hapo Kristo anaketi katika hiyo mtoni, ili watu waingie katika huo mtoni walobekewe na baadaye watoke humo waitwe wa Kristo. Lakini majibu iko tu maji mengi, kahaba mkubwa anaketi, lakini jibu kusema hapa njo kwenye Kristo anaketi mwi mtoni, mwalimu naye alisema haipo. Haiko kosa lake, labda ni kosa ya waandishi ambao waliandikaka Biblia, hilo nami sijui litaenda namna gani.
Na watu wenye kuingia humo labda wanakubalika tu, hawatakuwa Wakristo sababu hakuna mtoni kwenye Kristo anaketi. Sasa anaacha swali, swali lake linasema hivi: mimi sasa mwalimu nije nimjibu, labda naweza kuwa kupitiwa swali lake.
Aliuliza hivi mwalimu, Yohana, Petro na wanafunzi wengine walibatiza kwa ubatizo wa maji.
Ndiyo. Ndiyo, walibatiza wote katika maji. Ndiyo.
Je, ilikuwa ni ubatizo ya uongo? Hivyo hivyo mwalimu.
Asante sana. Ndiyo. Kama Yohana na wale wote na mwingine mwanafunzi Filipo na akaenda kubatiza kwa maji mengi. Hawa walifanya vibaya, eske hiyo ubatizo yote ni ya uongo? Si ndio swali? Ndiyo, hiyo ubatizo yote ni ya uongo. Yohane alikuwa nabii na vile vile Filipo alikuwa mtume. Urudie tu hapo kwa Hosea tena shara 10 msomaji, na njoo jibu liko pale, hakuna hata kia kujisumbua.
Hosea tena shara 10.
Ndiyo.
Nayo inasema.
Ndiyo.
Hosea tena shara 10.
Uende haraka.
Inasema hivi mwalimu.
Ndiyo.
10 yake.
10.
Na nashuhudia inasema.
Ndiyo.
Nimesemezana vile vile na manabii.
Mungu anasema nilisemezana vile vile na manabii.
Nimezidisha maono.
Na mimi Mungu nikazidisha maono.
Na kwa utumizi wa manabii.
Na kwa utumizi wa manabii.
Nimetumia mifano.
Bwana, mimi nilisemezana na manabii na nikazidisha maono, lakini kwa utumizi wa manabii mimi Mungu nilikuwa natumia ni mifano, hakuweza kufafanua yote. Kumbe wakaenda sasa kwa akili zao wenyewe kufanya kile ambacho walijisikia kufanya, si kwa kusema Mungu walienda kutimiza kenye alisema. Katika 4:23-24 Yohana, na maliza jibu.
4:23-24 kitabu ni chake Yohane kinasema hivi.
Ndiyo. Sekundi chache zinabaki msomaji. Twende.
4:23-24.
Ndiyo.
Nacho kinasema hivi mwalimu. 23.
Ndiyo.
Lakini saa inakuja.
Ndiyo.
Imekuwa hata sasa.
Inakuwa hata sasa.
Wakati waabudu wa kweli watakapoabudu Baba katika roho na kweli.
Twende.
Kwa sababu Baba anatafuta watu kama hao mwabudu.
Ndiyo.
Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Na wenye kumwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli.
Wote kabisa walifanya mbalimbali, sababu kwanza Yohane alikuwa anasema mimi ninawabatiza kwa maji hata toba. Mimi siye Mungu, ni yeye peke yake. Na wenye kumwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli. Kama ni katika roho na kweli, kumbe bila shaka ingawa tutabatiza kwa maji, tutafute maji ya roho ni maji gani ndio tuibatize nayo watu, ili watu wapate kukubaliana na Mungu, sababu yeye ni roho. Asante sana kwa kunisikiliza na kwa majibu.
Okay, tunashukuru kwa wafuatiliaji wa kwetu, na mada ilikuwa mezani. Ilikuwa nazungumza ubatizo wa kweli ni upi? Na tunasikia walimu toka pande zote mbili, kila mmoja anatetea kwa namna yenye yeye anaamini. Na kazi ni kwenu wasikilizaji. Tutachunguza maandiko, maana walikuwa wanatumia maandiko ya Biblia na sio maneno ya kwao. Tajua ukweli uko wapi. Basi Bwana wabariki na muendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Asante sana. Tukutane kwa kipindi kia kufuata. Yesu awabariki. Amina.